Kitabu kile cha Isaya sura ile ya 53 inasema kwamba yeye ambaye amebeba masikitiko yetu, aliyebeba huzuni zetu, na kwa kupigwa kwake sisi, mimi na wewe tumepona. Ni kwa sababu tumepokea uzima, kwa sababu Yesu alikubali kubeba magonjwa yetu, kubeba madhaifu yetu, kubeba kila kitu ambacho kilitusumbua katika maisha yetu. Yesu alikubali, kwa sababu mwanadamu alitenda dhambi, alimwasi Mungu na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, na hakuna mtu ambaye alichagua kumtafuta Mungu. Kila mmoja aligeukia njia yake mwenyewe. Wengine waligeukia mizimu, wengine waligeukia vinyago, wengine waligeukia mambo mbalimbali ambayo ni machukizo kwa Mungu. Na ndio maana Mungu aliamua kumtoa huyu Yesu, kwamba wewe utakapoamini kwamba huyu Yesu alikufa kwa ajili yako, uwe na uzima wa milele. Ndugu yangu, tuna uzima leo, tunatembea. Kuna wengine wamekufa, hao wanatufundisha kwamba hatutakaa milele. Lakini je, huko tunapokufa tunakwenda wapi? Tunaelekea njia gani? Kama hatutamwamini huyu Yesu kwamba amekufa kwa ajili yetu, kama hatutaamini kwamba Yesu ameteswa kwa ajili ya madhambi yangu mimi na wewe ambayo tumeyafanya, ambayo tunayafanya kila siku na tunaendelea kuyafanya, kwamba Yesu ameyalipia haya kwa gharama ya mateso, kwa gharama ya damu yake ambayo ilimwagika msalabani. Yesu ametulipia mimi na wewe. Wewe umenunuliwa kwa damu ya thamani. Hata kama unampuuzia huyu Yesu kwamba humwamini, huamini kwamba Yesu amekufa kwa ajili yako, lakini tumesoma kile kitabu cha Yohana sura hii ya 3 na mstari wa 16, anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Ni upendo wa namna gani? Japo tuliasi, lakini Mungu ameupenda, amekupenda mimi na wewe, ametupenda akamtuma mwanaye. Yesu amekubali kupigwa, Yesu alikubali kutukanwa, Yesu alikubali kupigwa ile mijeledi 40 ambayo alikubali kuchanika, akamwagika damu, akabebeshwa, wakamtukana, wakamdhihaki, ili mimi na wewe tupate uzima wa milele. Leo nataka tumwamini kwamba amekufa kwa ajili ya dhambi zetu, amekufa kwa ajili ya madhambi zetu na uovu ambao tunaendelea kufanya, Yesu ameulipia. Haleluya. Anasema kwamba alidharauliwa na watu, alichubuliwa, alitukanwa, alikataliwa. Akasema ni nani aliyesadiki hizi habari ambazo tumezileta? Inaweza kuwa yupo mwingine hajakubali hizi habari, kama alivyosema kwamba Yesu ametumwa kwetu ili tumwamini. Mungu amemtuma mwanaye ili mimi na wewe tusamehewe dhambi zetu. Sio kwamba alipigwa kwa sababu ya nani, amepigwa kwa sababu ya mimi na wewe. Yesu aliteswa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zangu mimi na wewe, kwa ajili ya ulimwengu mzima. Yesu aliyebeba hatia zetu, Yesu ambaye alichukua masikitiko yetu. Yesu amekufa kwa ajili yako na kwa ajili yangu pia, ili kwamba tutakapoamini kwamba Yesu amekufa kwa ajili yetu tuwe na uzima na pia tusamehewe dhambi zetu. Hapa anasema kwamba kile kama kondoo tumepotea, kila mmoja amegeukia njia yake, kila mmoja amegeukia njia yake. Sijui mwenzangu umegeukia mahali gani, lakini wapo ambao wamegeukia mizimu, wengine wamegeukia waganga, wengine wamegeukia wapiga ramli. Kila mmoja amegeukia njia yake kwamba hiyo ndio njia sahihi ambayo ameichagua. Lakini neno hili limekuja leo, limekuja kwako ili kukurudisha wewe kondoo, ili kuturudisha mimi na wewe ambaye tumepotea, ambaye hatumwangalii Mungu tena, tumegeukia njia zetu wenyewe, tumegeukia njia ambayo tumezihesabia kwamba ni za haki, tumezigeukia njia ambayo tunaona kwamba hizi tuko sahihi. Lakini leo Yesu anasema na mimi na wewe kwamba tugeuke katika njia zetu ambazo tumezigeukia, tumtazame yeye ambaye amepigwa kwa ajili yetu. Ndugu yangu, tumenunuliwa kwa damu ya thamani, tumenunuliwa kwa mateso. Yesu ameteseka ili mimi na wewe tuwe na uzima wa milele. Ndugu yangu, tuna maisha haya ambayo tunayaona ya kawaida, ambayo tunaona kwa mwili wa damu na nyama tunayaona, lakini kuna maisha katika ulimwengu wa roho ambayo mara baada ya kufa roho yako ndio itaenda kule. Maana sasa baada ya kifo ni hukumu, tutahukumiwa kwa sababu ya matendo yetu ambayo tunayatenda. Na ndio maana neno hili Mungu hajataka mimi na wewe tuhukumiwe tuingie kule jehanamu ya moto. Ametaka tuamini kwamba yeye amekufa kwa ajili yetu, kwamba Yesu kwa kupigwa kwake mimi na wewe tumepona, na pia tukiomba katika jina la Yesu tunasamehewa dhambi zetu. Yesu anatupenda, Mungu ametupenda kwa pendo la aina yake. Hakuna mtu ambaye angekubali kwamba eti kwamba kwa sababu wengine wamepotea amtoe mwanaye ili afidie wale wengine wasipotee bali wawe na uzima wa milele. Ni Mungu peke yake ndiye ambaye anaweza haya, na ndio maana alimtoa huyu Yesu ambaye wengine wanamdharau, ambaye wengine hawamwamini, ambao wanamchukulia kawaida. Lakini Yesu alipigwa, Yesu alijeruhiwa, Yesu alizalauliwa, Yesu alikataliwa na watu ili wewe uwe na uzima. Yesu alivumilia mateso.
Kama vile tunavyoona unaumia kidogo ukipata ajali. Wapo miongoni mwetu ambao walipata ajali. Ukiumia mahali unapoenda kusafishwa na spiriti unaumia, unapata maumivu. Sasa chukulia maumivu ambayo Yesu aliteseka kwa ajili yako. Yesu aliteseka kwa ajili yako ili kwamba uwe na uzima wa milele, ili kwamba usipotee katika ule moto wa Jehanamu ambao Mungu aliandaa kwa ajili ya shetani na malaika zake ambao walimwasi Mungu. Mungu ametaka tugeuke kule mahali ambako tumegeukia, ambako tumemwacha Mungu mwenyewe, tumegeukia miungu yetu. Unaweza kuwa umegeukia ilizi, ndugu yangu, unatembea na ilizi mkononi mwako, kwenye pochi yako, kwamba huo ndio Mungu wako ambao umeweka. Labda kila mwaka labda unaenda kwenye ibada za sanamu, unaenda kwenye ibada ya mizimu, kwamba unawaomba wafu, mababu ambao wamekufa, ambao hawaongei. Yesu ametaka ugeuke leo, umtazame yeye ambaye amekufa kwa ajili yako, umtazame yeye ambaye amekununua kwa damu ya thamani. Ndugu yangu, tumelipiwa deni zetu na Yesu. Tusingeweza kujiokoa sisi wenyewe. Kila mmoja aligeukia njia yake, kila mmoja aligeukia kwake ambako aliona. Wengine waligeukia nyoka, wengine wakageukia nini, tembo. Kila mmoja aliona huyu ndio anamwabudu, lakini vyote hivi vimeumbwa na Mungu mwenyewe. Mungu ametaka tumtazame yeye ambaye ameumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Mimi na wewe tumeumbwa na yeye, tumepewa viungo, tumepewa macho, tumepewa masikio. Kila mmoja ameumbwa kwa namna yake. Ni Mungu mwenyewe ambaye ametuumba, ndio ametaka tumtazame. Hajataka tutazame miungu mingine, hajataka tutumainie vitu vingine, bali ametaka tumtegemee yeye ambaye amekufa kwa ajili yetu, ambaye amekufa kwa ajili yetu. Tunaona Mungu anajirudi. Kila mmoja ana maovu na kosa yake. Hakuna mwanadamu aliye mkamilifu mbele za Mungu. Hata mimi si mkamilifu mbele za Mungu. Yesu ambaye alikuwa mwanadamu, ambaye alikuwa mtoto wa Mungu, ambaye alikuja kwa umbo la mwanadamu, hakufanya dhambi aina yoyote ile. Na ndio maana yeye ndiye aliyetulipia deni zetu, na ndio maana yeye aliyebeba masikitiko yetu, ili kwamba mimi na wewe hata tukifa hapa, ukiamini kwamba Yesu ndiye Bwana Mwokozi wa maisha yako, usitegemee miungu mingine, usitegemee kitu chochote kile zaidi yake yeye, uwe na uzima wa milele. Kwa maana katika maisha haya kila mmoja tumeambiwa kila baada ya hukumu ya kifo ni hukumu. Tunahukumiwa kwa matendo yetu. Kwa hiyo kuna njia nyembamba na kuna njia pana. Njia ambayo ni pana, ambayo ndio watu ambao hawapendi kukemewa. Lakini tunaona Mungu anaturudi kutuonya katika njia ambayo tunaendelea nazo. Anataka tuondoke katika ule uovu ambao tulikuwa nao, kwamba tumtazame yeye.